Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, tumefika katika hadithi ya 24 katika kitabu cha ARBAIN AN-NAWAWI. Naam, Sheikh Abubakar soma.
يقول المؤلف رحمه الله: الحديث 24. عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tulianza hadithi hii katika darasa iliyotangulia, na kama ilivyokuwa ada ya ulama wa hadithi, mwanzo wanakuwa ni wenye kusimulia arrawi anayetusimulia hadithi hii, na hii ndo hadithi ya kwanza ya Abi Dharr al-Ghifari katika kitabu cha Al-Arba'in an-Nawawi, hadithi namba 24. Tulimwangazia kwa undani katika darasa iliyotangulia. Kisha tukasema hadithi hii ndio pia hadithi ya kwanza katika kitabu cha Arba'in an-Nawawi ambaye ni hadithi al-Qudsi. Na hadithi al-Qudsi ni maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na hadithi za kawaida ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa maneno haya anayenukuu ni ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ya ibadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi waja wangu, enyi waja wangu. Kwa hivyo ukiona katika hadithi qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha wa kadha wa kadha, mathalan qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alislamu al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukiona hadithi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema fima yarwi an rabbi, anainukuu maneno kutoka Mola wake, basi hadithi hii ni hadithi special, inaitwa hadithi al-Qudsi. Na ulama wamezikusanya takriban ni hadithi zaidi ya 243 kulingana na ulama wa hadithi.
Tayib, tuje katika hadithi hii, hadithi al-Qudsi. Mwenyezi Mungu asema, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yasema kwamba Mwenyezi Mungu amesema, fima yarwi an Rabbi azza wa jal annahu qal, Mwenyezi Mungu amesema maneno haya, na maneno haya Rasul akainukua akayasema vile vile, tofauti na Al-Qur'an. Al-Qur'an al-Karim ni maneno ambayo ni Mwenyezi Mungu amezungumza vile vile, exactly the same. Mathalan katika Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Haya maneno alhamdulillahi rabbil alamin Allah amezungumza vile vile, tofauti na hadithi al-Qudsi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ana ruhusa ya kuleta maana ya vile Mwenyezi Mungu aliposema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama, ya ibadi kullukum ja'i'un kullukum dalun illa man hadaytu fastahduni ahdikum, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtu fastat'imuni ut'imkum, ya ibadi kullukum 'arun illa man kasawtu fastaksuni aksukum, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'an ya fastaghfiruni aghfir lakum, ya ibadi innakum lan tablughu darri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika fi mulki shay'a, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni wa a'taitu kulla wahidatin mas'ala ma naqasa dhalika mimma 'indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum faman wajada khayran falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Maneno mazito. Allah asema, enyi waja wangu, nimejiharamishia mimi kufanya dhulma na nyinyi msidhulumiane, na nimejalia kwamba dhulma hamruhusiwi kufanya dhulma baina yenu, mdhulumiane. Enyi waja wangu, nyote mko katika hali ya upotofu isipokuwa yule ambaye nimemuongoza. Enyi waja wangu, basi niombeni uongofu, nitawaongoza. Enyi waja wangu, nyote mko katika hali ya njaa isipokuwa yule ambaye nimemlisha. Niombeni mimi chakula, nitawalisha. Enyi waja wangu, nyote mko katika hali ya uchi isipokuwa yule ambaye nimemvisha. Atakaye mavazi basi aniombe mimi, mimi nitamvisha. Enyi waja wangu, mnanikosea usiku na mchana, na mimi na niko tayari kuwasamehe madhambi, basi niombeni mimi msamaha, nitawasamehe. Enyi waja wangu, hamjafika kiwango kuweza kunidhuru mkaweza kunidhuru, na hamjafika kiwango kuweza kunifaa mkanifaa. Enyi waja wangu, mujue ya kwamba nyote ikiwa mtakuwa waja wazuri wacha Mungu, mkawa mfano wa mja bora ambaye aliyeumbwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamuniongezei chochote mimi. Enyi waja wangu, ikiwa nyote mtaamua kuwa waovu, basi mjue ya kwamba hamunipunguzii chochote katika ufalme wangu. Enyi waja wangu, mjue ya kwamba nitawalipa kule. Enyi waja wangu, nyote mkikusanywa katika sehemu moja, kila mmoja akaniuliza anachotaka, nikampatia anachotaka, hamunipunguzii chochote. Ni kama mfano wenu amechukua, mmoja wenu amechukua sindano akaitumbukiza ndani ya maji akatoa, kila mmoja nikimpatia yale aliyotaka, hamunipunguzii chochote katika ufalme wangu. Enyi waja wangu, ni vitendo vyenu ndio nitakavyowalipa kulingana na vile mlivyofanya. Atakayekutana na kheri siku ya Kiyama, basi amhimidi Mwenyezi Mungu, na yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama naone kwamba hali yake si nzuri, asimlaumu mwingine, alaumu nafsi yake, kwa sababu nilikuwa tayari kumsamehe, nilikuwa tayari kumuongoza, nilikuwa tayari kumsaidia, lakini yeye ndo hakutaka. Kwa hivyo asimlaumu mwingine, alaumu nafsi yake. Tuje katika nukta ya kwanza, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, enyi waja wangu, mimi nimejiharamishia dhulma, siwezi kufanya dhulma japokuwa nina uwezo.
Japokuwa nina uwezo kufanya dhulma, lakini nimejikataza. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ukiangalia, amekuwa ni mwenye kufafanua katika Qur'an kwamba hadhulumu waja wake, wama ana bidhallamin lilabid, na Mwenyezi Mungu hataki kudhulumu mtu, wama Allahu yuridu dhulman lilibad. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kando na hayo hadhulumu hata makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, hata makafiri Mwenyezi Mungu hata wadhulumu. Basi na dhulma ambayo inazungumziwa hata kidogo haitapatikana. Mwenyezi Mungu hafanyi dhulma hata kidogo. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra. Na mtu asiwahi kufikiria kwamba Mwenyezi Mungu atadhulumu. Ikiwa unaogopa basi ogopa mengine, lakini usiogope kwamba Mwenyezi Mungu atakudhulumu. Mwenyezi Mungu hawezi kukudhulumu. Hiyo hofu toa kwa akili yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hatma, na yule ambaye anayekuwa ni mwenye kufanya amali njema ili hali akiwa mu'min asiogope hata dhulumiwa wala hatma, hatapunguziwa malipo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu na hataki kudhulumu japokuwa na uwezo, na hadhulumu hata makafiri, na hadhulumu hata chembe kidogo, hiyo haipatikani. Na msiogope, mtalipwa kulingana na vitendo vyenu, na mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu hadhulumu waja wake. Kwa nini Mwenyezi Mungu hadhulumu ili hali ana uwezo? Asema ulama, huwa mimma yadullu ala anna Allaha qadirun ala dhulm. Hii hadithi inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuwaweza kudhulumu, lakinahu la yaf'aluhu, lakini hafanyi. Kwa nini? Fadlan minhu wajudan wa karaman wa ihsanan ila ibadi, Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na fadla zake na kwa uzuri wake na kwa wema alikuwa nayo amejikataza ili hali ya mambo. Na hii dhulma ni kufanya vile ambayo, na dhulma hii ni kumpatia mtu malipo ambayo ni tofauti na vitendo vyake. Wanasema wadhulm an yuaqaba bidhunubi ghairi, wewe uwe ni mwenye kubebeshwa madhambi ya mtu mwingine na uteso kwa madhambi ya mtu mwingine. Na katika ulama wanafasiri dhulm biannahu wad'u al-ashyai fi ghairi mawdi'iha, kuweka vitu katika sehemu tofauti na vile ilivyokusudiwa. Madamu haya Mwenyezi Mungu amesema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, nimejiharamishia dhulma. Basi hapo inakuja jumla, waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, na baina yenu nimewakataza msidhulumiane. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Maadamu mimi nina uwezo na nimejikataza, na nyinyi pia nawahusieni msiwe ni wenye kudhulumiana. Nimewakanya na nimewakataza. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimejalia kwamba baina yenu hakuna kufanya dhulma. Fala tadhalamu. Na hii dhulma, unapoambiwa usidhulumu mtu, yakusudiwa nini? Dhulma iko aina mbili, mtu kudhulumu nafsi yake na mtu kudhulumu mwingine. Kudhulumu nafsi yako, kufanya madhambi, na dhulma kubwa ni shirk. Katika dhulma kubwa ni shirk. Allah subhanahu wa ta'ala asema inna shirka la dhulmun adhim, lakini si hii inayokusudiwa katika hadithi hii. Hii ni ala fala tadhalamu, ala tafaul, ni kwamba usielekeze dhulma kwa mwingine. Hii ndio inayokusudiwa aina ya pili ya dhulma, dhulmu al-abd li ghairi, kumdhulumu mwingine. Kumdhulumu mwingine haijalishi awe ni Muislamu asiwe Muislamu, haijalishi awe ni mwanadamu ama awe mnyama, hauruhusiwi kufanya dhulma kwa kiumbe yoyote. Mathalan, mtu kudhulumu asiyekuwa Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusidhulumu wasiokuwa Waislamu eti kwa sababu tuko katika nini tofauti. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema isiwapelekee mtu mko katika njia tofauti ama mwenendo tofauti ukashindwa kumfanya uadilifu ukawa ni mwenye kufanya dhulma. Fanyeni usawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika ametukataza tuwadhulumu viumbe vyake ambao si wanadamu.
Katika hadithi tunajua mwanamke ameingia motoni kwa sababu gani? Kwa sababu ya paka. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja ameingia peponi, dakhalat almar'atu, mwanamke dakhalat almar'atu nara fi hirra. Hirra yani Abu Huraira, hirra, ameingia mwanamke motoni kwa sababu ya paka. Kwa nini? Amemfunga habasatha, amemfunga habasatha, amemfunga huyo paka mahali, hakumpiga, hakumpatia sumu, alimchukua yule paka akamfunga, akawa yamzuia yule paka. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule paka akakaa pale, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tarakatha taakulu, la at'amatha wala tarakatha taakulu min khashashi al-ard. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumlisha yule paka wala hakumwacha yule paka akaenda akajitafutia riziki, akamfunga pale tu, hakumpiga. Lakini kule kumfunga na kutomlisha au kumfungua na kutomwacha akajifungua, wewe hutaki kumlisha, mwache akale riziki yake. Akawa yule paka yualia yualia pale kwa njaa mpaka akafa. Allah subhanahu wa ta'ala hakuridhia dhulma alifanya mwanamke huyu. Dakhalat almar'atu nara fi hirra, kwa ajili ya paka. Kwa hivyo hii dhulm ni katika viumbe vote, si hasa kwa wanadamu, si hasa kwa waumini, mkadhulumu wasio kwa Waislamu makafiri, la, hairuhusiwi. Na hapa nataka kutoa tambihi katika mambo ambayo nimegundua katika wafanyabiashara, wanaona ni rahisi kumdhulumu asiyekuwa Muislamu, asema kafirun billah. Na hii ni katika mambo mazito, kwa sababu unapomdhulumu yule anayekuwa kafiri asiyekuwa Muislamu inakuwa ni uzito zaidi. Kwa nini? Kwa sababu atachukia Uislamu na wewe ndio sababu. Kwa hivyo dhulma kwa mwingine au kwa mwanadamu inakuja katika sampuli tatu. Kwa hivyo ili usimdhulumu mtu, epukana na mambo matatu. Hii inakuja katika hadithi ilivyokuja Mtume sallallahu katika Hajjatul Wida aliposema, inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaykum haram, damu yenu, mali yenu na heshima yenu ni haramu. Mtu asiwe ni mwenye kuvuka mipaka akamwaga damu ya mwenzie, akavuka mipaka akachukua mali ya mwenzie, akavuka mipaka akavunja heshima ya mwenzie. Haya mambo matatu ndo dhulma hupatikana. Imma umeshiriki katika kumwaga damu au akauawa au ukampiga, imma ukachukua mali yake, imma ukaharibu heshima yake, ukamzungumzia kwa ubaya. Kwa nini kusengenya imekatazwa? Alghiba, kusengenywa. Dhikruka akhaka bima yakrah, kutaja ubaya wa mtu ili hali hayuko pale, yule mtu hivi, yule mtu hivi, yule mtu hivi. Hiyo ni dhulma na inakuwa inaingia katika fungu la tatu ya heshima ya mtu. Mtu hajui ubaya wa mtu, lakini waje kumtangazia yule mtu hivi, yule mtu vile. Kwa hivyo dhulma katika ambayo tumekatazwa kwa wanadamu zimekuja katika hizi sampuli tatu. Narudia tena: damu ya mtu, mali ya mtu, heshima ya mtu. Usimharibie mtu heshima yake, usichukue mali ya mtu na usimwage damu ya mtu. Kwa nini tumekatazwa dhulma na kwa nini Allah anatukataza dhulma? Kwa sababu dhulma ina athari mbaya akhira, siku ya Kiyama. Dhulma ina athari mbaya sana. Kule kushiriki katika kudhulumu mtu katika damu yake, mali yake, heshima yake, inaleta giza siku ya Kiyama. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja fi sahihain hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, adh-dhulmu dhulumatin au adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma ni dhulumat, dhulumat ni giza yawm al-qiyama, siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Kwa nini Mtume sasa anasema hivi? Hizi dhulma mnayofanya itakuwa sababu ya kupata giza siku ya Kiyama. Na giza inayokusudiwa, baadhi ya tafsiri iliyopewa ni kwamba siku ya Kiyama wahitaji mwangaza. Siku ya Kiyama wahitaji mwangaza, na amali nzuri unayofanya Mwenyezi Mungu hukujalia ukapata nuru.
Mathalan, wewe kuja salatu alfajr msikitini wakati wa giza, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia nuru siku ya Kiyama. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashir almashaina fi dhulami al-layli bi nuri tam yawm al-qiyama, wabashirie wale ambao wanaenda msikitini wakati wa giza kwamba Allah atapatia mwangaza iliyokamilika iliyotimia siku ya Kiyama. Kwa nini wahitaji mwangaza? Kwa sababu siku ya Kiyama hauwezi kuingia janna ila upite juu ya sirat, inawekwa katika matni jahannam. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Moto wa jahannam ukiletwa utaambiwa ingia janna, na huwezi kuingia janna ila upite juu ya moto wa jahannam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yudrabu sirat ala matni jahannam, itawekwa sirat ya moto wa jahannam. Sasa kila mmoja lazima apite, hata mitume siku hiyo mitume dua yao ni moja, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, e Mola tusalimishe, tusalimishe, kwa sababu kila mmoja akipita pale yahitaji mwangaza, yahitaji mwangaza. Sasa hii dhulma itakuwa sababu ukifanya khairi, mathalan kuja msikitini alfajiri, kuja msikitini isha, msikitini, inakuwa sababu ya kupewa nuru, uwe ni mwenye kuona mahali unapoweka mguu wako. Na mwenye kufanya dhulma anakuwa ni mwenye kupata dhulumati, giza, na ile nuru anapokonywa. So is it worth it? Ask yourself, is it worth it kudhulumu mtu? Wadhulumu mtu katika damu yake, mali yake, heshima yake, kisha wapata giza siku ya Kiyama. Hadithi hii watu wengi wanajua, adh-dhulmu dhulumatu yawm al-qiyama. Nafikiri mmesikia sana. Basi hii ndio maana yake. Lakini athari ya dhulma si siku ya Kiyama peke yake. Athari ya dhulma pia hapa duniani itapatikana unapodhulumu mtu au kiumbe, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, inna Allaha la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflit. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huu mwenye kufanya dhulma Allah anampatia muda, anampatia muda arudi nyuma ajirekebishe, lakini inafika wakati Allah Rasul sallallahu alayhi wasallam asema inna Allah la yumli lidhalim, Allah anampatia muda yule dhalim anayefanya dhulma, hatta idha akhadhahu lam yuflithu, lakini pindi Allah akiamua kumshika basi Mwenyezi Mungu hamwachili. Mwenyezi Mungu akiamua kumshika hamwachili. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akasoma aya, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima, kama ilivyokuja katika sura Hud. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam kando na kutueleza athari ya dhulma duniani kwamba Mwenyezi Mungu sasa akiamua kumshika apewa muda, lakini pindi Mwenyezi Mungu akiamua kumshika basi he will pay the price, na akishikwa haachiliwi. Mahadhalika Rasul sallallahu alayhi wasallam ametoa wasia kwa kila mwenye kufanya dhulma. Sasa ikiwa waona kwamba wewe duniani mambo yako mazuri, wafanya dhulma na Mwenyezi Mungu hajakushika wala hujakuwa ni mwenye kuteswa, basi ujue ya kwamba Ar-Rasul akuzungumzisha wewe. Usione mambo yako yamekunyokea, wafanya mazuri na dhulma yako. Ar-Rasul asema kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, man kanat indahu madhlamatun li akhihi falyatahallalhu minha. Wasia, ikiwa kuna mmoja ana dhulma amemfanyia mtu yoyote ndugu yake, basi ahalalishe, bimaana amalizane naye, amridhishe hapa duniani. Umekosea, umeteleza, umemwaga damu ya mtu, umekuwa ni mwenye kumpiga mtu, umekuwa ni mwenye kuchukua mali ya mtu, umekuwa ni mwenye kukosea heshima ya mtu. Usingojee. Na kuna ada watu, mtu akizikwa aingizwa kaburini, akishafunikwa hana afya, asamehewe, tumsameheni, tumsameheni. Lakini Rasul asema la, wewe mwenyewe malizana na watu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kanat indahu madhlamatun li akhihi Yeyote ambaye amemkosea, amefanya dhulma, akamkosea ndugu yake, falyatahallalhu minha, amalizane naye hapa, amwombe radhi, amridhishe, awe ni mwenye kujirekebisha na amwendee. Haimaanishi, angalia maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, haimaanishi uende haji ukaombe msamaha. La, kuna dhambi aina mbili, dhambi baina wewe na Mwenyezi Mungu, hiyo utaenda haji, utaswali usiku, utafunga, lakini kuna dhambi baina wewe na waja wa Mwenyezi Mungu. Hiyo suluhisho si haji, suluhisho si kufunga, suluhisho ni uende umalizane naye. Narudia tena, dhambi ni aina mbili, baina wewe na Mwenyezi Mungu na baina wewe na waja wa Mwenyezi Mungu. Baina wewe na Mwenyezi Mungu, amali ambazo waweza kufanya ni haji, umra, kuamka usiku, kutoa sadaka. Hayo ni baina wewe na Mwenyezi Mungu. Lakini baina wewe na Mwenyezi Mungu, haji haisaidii, umra haisaidii, wala kuswali usiku haisaidii. Suluhisho ni wewe mwenyewe umwendee. Narudia mara ya mwisho, madhambi ni aina ngapi? Madhambi ni aina ngapi? Baina wewe na nani? Na baina wewe na waja wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa baina wewe na Mwenyezi Mungu wataka usamehewe, swali, funga, nenda haji, toa sadaka, hiyo ndo suluhisho. Baina wewe na mja wa Mwenyezi Mungu, haji haisaidii, saumu haisaidii, kufunga Jumatatu Alhamisi haisaidii. Suluhisho ya hiyo ni wewe mwenyewe uende umalizane naye, kama vile ulivyokuwa na ushujaa wa kumkosea, kuwa na ushujaa wa kumwomba msamaha. The same way you have the courage, the same way you have the courage to hurt someone, you should have the same courage to go and ask for forgiveness. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man kanat indahu madlamatun li akhihi falyatahallalhu minha, amalizane naye, awe ni mwenye kusafishana naye hapa hapa. Wa illa, ikiwa umefanya dhulma na umekosea watu na Mwenyezi Mungu hajakushika wala hujakuwa ni mwenye kuwekwa sawa, basi siku ya Kiyama ukija wale uliwadhulumu wako pale wanakusubiri kwenda. Ikiwa ni kusamehe duniani imeisha, closed chapter, sio? Lakini ikiwa haujaomba msamaha na hawajakusamehe wao wenyewe, basi wanakusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, falyatahallalhu minha fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham min qabl an yu'khadha li akhihi min hasanati fa in lam yakun lahu hasanat ukhidha min sayyiati akhihi faturihat alayhi. Ni moja katika mbili. Siku ya Kiyama hakuna pesa, dirham wala dinar, shillings, dollars, pounds, hakuna gold, silver, hakuna. Siku ya Kiyama currency ya Kenya ni shilling, Kenya shilling, sio? Na international currency ni dola kwa sasa. Currency siku ya Kiyama, faida na hasara ni thawabu na madhambi. That is the currency of the day of judgment. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema usipomalizana nao, kuna siku ya Kiyama mkisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, asema fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham, hakuna dinar wala dirham, hakuna dhahabu wala fidha. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni mwenye kuchukuliwa ndugu yako atachukua kutoka thawabu zako. Sasa imagine umekuja leo alfajiri msikitini kusikiza darasa, thawabu kubwa sana. Umekuja wakati wa giza, umepata nur, ukaja ukaswali sunna, ukaswali salati alfajr, ukasikiza darasa, ukabakia mpaka ishraq, nurun ala nur, thawabu juu ya thawabu, ukasoma adhkaru sabah, ajr. Lakini ikifika siku ya Kiyama, kuna mtu labda leo hakuswali alfajiri, lakini ulimdhulumu. Siku ya Kiyama yukuja kuchukua hii thawabu yako. That is the currency. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in lam yakun lahu hasanat, Allah subhanahu wa ta'ala haridhi dhulma. Ikiwa mtu umemdhulumu na thawabu, huyu amekuja akachukua, huyu amekuja akachukua, huyu amekuja akachukua. Sasa inakuja upande mwingine, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in lam yakun lahu hasanat Ukhidha min sayyiati akhihi faturihat alayhi. Sasa inachukuliwa madhambi ya mtu unawekewa. Imagine hujawahi kuzini, hujawahi kuiba. Imagine you've not done this in your life. Lakini kuna watu umewadhulumu, wanachukua thawabu yako, thawabu yako, thawabu yako, na thawabu imeisha. Imebakia watu bado wako foleni wanakudai, na ulipokuwa duniani hukuomba msamaha wala hawakukusamehe. Sasa Mwenyezi Mungu ataambia, aleta dhambi yako, patie, patie. You never stole, hujawahi kuiba ukakula, hujawahi kufanya makosa, hujawahi kuzini. Imagine wawekewa dhambi ambayo hujafanya. Is it worth it? Is it worth it? Nauliza, is it worth it? Wala it's not. Kama kuna mtu umemkosea, malizana naye hapa hapa, malizana naye, kwa sababu siku hiyo ni thawabu yako itachukuliwa, na thawabu zikiisha, foleni watu wengi. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hasemi uongo, ukhidha min sayyiati akhihi faturihat alayhi. Hauna thawabu, sio wewe, leta hiyo dhambi hiyo, okay, hii ndio kulingana, chukua, leta, chukua. Ilikuwa inachukuliwa kipewa, wasikia uchungu, thawabu zinaenda, bado imeisha, patie, turihat alayhi, leta. Mmeona ubaya wa dhulma? Ukiona basi duniani kwamba umeteleza, omba msamaha. Hapa nataka kutoa tambihi. Kuna mwanamke mmoja ambaye alidhulumiwa na mashemeji zake, in-laws. Wamemdhulumu sana, wamemtukana, wamempiga physically, wamemsingizia ni mchawi, afanya sihiri, wamemdhalilisha. Basi mumewe akafa. Baada ya mwaka, kupitia mama kumsalimia, nikaona wale in-laws wake, mashemeji zake wanakuja nyumbani kwake na yuwapokea vizuri. So I felt happy, alhamdulillah. Naona kwamba story imefanya nini, imeisha, they in good terms. Na mimi nikashindwa kujizuia, nikamwambia nakubashiria kwamba sorry, nikamwambia nafurahi kuona kwamba uhusiano mzuri alhamdulillah. Anambia lazima familia ya watoto wangu, hata kama wamenikosea, lakini watoto wangu hawana watu wengine, ni hawa. Basi inshallah khair. Anambia lakini sijawasamehe na wasubiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Naambia kwa nini sinaona? Anambia hawajai kuniomba msamaha, they've never asked. Sasa hapa nikapata faida. Usione mtu umemkosea mtu, mathalan mke wako, mtoto wako, mfanyikazi wako, umemkosea ukamletea zawadi akacheka akafurahi, usione kwamba imeisha. You need to communicate. Sijui kama tuelewana. Sisi wajua tu mimi na fulani tukipigana, mimi ndo nimempiga nikamuumiza nikafanya, baadaye tukaelewana, baadaye nikaanza kuzungumza naye, tukaenda kula lunch pamoja. Usione kwamba everything is normal. Kuna wengine wanakusubiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa natoa tambihi hasatan kwa wale ambao wameoa kama sisi. Ukiwa na mke umemkosea na makosa ni yako, usiende ukanunua pete ya dhahabu ukampatia ikaisha, akaanza kuzungumza naye ukaona everything is normal. Siku ya Kiyama watu wanatafuta thawabu kwa njia yote, mtu anatafuta thawabu. Wafikiri kwa nini utamkimbia mke wako siku ya Kiyama? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, na mke wako. Why would you run from her? Kwa hivyo hii ni tambihi, usione kwamba mtu mmeanza kuelewana mkazungumza vizuri kwamba mambo ni mazuri. La, ask, communicate, confirm. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake akasema, falyatahallalhu minha, have the courage kumwambia mtu, mwambie bwana, Naomba unisamehe. Hiyo ndio maana tahallul. Narudia tena, faliyatahallalhu minha, si kwamba things are normal, no. You face the person, ij'alni fi hilli, ni hebu nakuomba leo nisafishie. That is what is meant by that. Katika jumla ya maneno inayofuata, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharrama, kisha tunakuja ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaitu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyote mko katika hali ya upotofu isipokuwa yule ambaye nimemuongoza, basi niombeni mimi hidayah nitaongoza. Hapa pia kuna faida. Huenda mtu yapenda kheri, yapenda kheri. Mathalan, mwana wenzako kila siku wanaswali usiku, wewe washindwa kuswali tahajjud. Mathalan, wana wenzako wanaweza kufunga Jumatatu, Alhamisi, ayamul bidh, wewe washindwa. Mathalan, wana wenzako wanasoma Qur'ani juzu 3, juzu 5 kila siku, wewe washindwa. Mathalan, wana wenzako watoa sadaka na wewe uko na mali kuwashinda, hauna roho ya kutoa, kila ukitaka kutoa kitu inakuzuia. Yani mlango wa khairi imezibwa kwako, japokuwa nafsi yako yataka khairi. Suluhisho ni nini? Suluhisho ni nini? Fastahduni, niombeni mimi uongofu nitawapatia. That is the solution. Suluhisho ni kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Suluhisho ni kumwomba Allah, bali yasema utlubha minni, niombeni mimi uongofu nitawapatia. Wataka kuhifadhi Qur'an, muombe Allah akuwezeshe. Wataka Allah akupe imani, muombe Allah akupatie. Wataka Allah kuongoze katika khairi, muombe Allah, hakuna njia nyingine. Kisha Allah atoa jawabu asema ahdikum, nitawaongoza. All you need is just to ask, hakuna zaidi. Kile unachotaka uliza tu, na hii inaingia katika kila njia. Mathalan, mtu yuko addicted to drugs, muombe Allah. Mtu yuko addicted to pornography, muombe Allah. Mtu yuko addicted na dhambi fulani ameshindwa kuacha, muombe Allah. Allah atakuongoza. Hauna njia nyingine isipokuwa kumkimbilia Allah. Fastahduni ay utlubu alhidaya minni, niombeni mimi hidaya, ahdikum, nitawapatia uongofu. Lakini mjue ya kwamba mtu yoyote ambaye ameongoka hajaongoka kwa kutaka kwake, mimi ndo nimemuongoza. Ukimwona mtu yafanya kheri, ujue ya kwamba hata kama ameleta asbab, lakini aliyemuongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ukiwa umeongoka, si kwa bidii yako kwamba wewe ni bora, ni Allah amekuongoza, kwa sababu kila mtu yuko katika hali ya upotofu. Kullukum dalun, nyote mko katika hali ya upotofu, everyone. Kullukum dalun illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye mimi nimemuongoza. Faida tatu tupata hapa. Faida ya kwanza, ukimwona mtu ameongoka ni Allah ndo amemuongoza. Faida ya pili, ukiona kwamba uko sawa ni Allah ndo amekuongoza. Faida ya tatu, ukiwa ukitaka, wapenda kheri, wapenda kuswali, wapenda kufunga, wapenda, lakini umeshindwa, you are addicted to drugs, machafu, dhambi fulani umeshindwa kuacha, hakuna njia nyingine ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, ya ibadi hii itakuwa ya pili, sio? Tuje ya ibadi ya tatu. Ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtu fastat'imuni ut'imkum, enyi waja wangu nyote mko katika hali ya njaa, hakuna ambaye aweza kujilisha, illa man at'amtu, isipokuwa yule ambaye nimemlisha. Ukimwona mtu ameshiba, ukimwona mtu amenenepa, ukiona mtu ameneemeka, yuko na neema, basi ujue kwamba amepewa na Allah. Amepewa na nani? Na Allah.
Na tunarudi katika faida tatu. Ukiona mtu yuko na neema, ni Allah ndo amempatia. Ukijiona uko na neema, Allah amekupatia. Ukiona wenzako wana neema na wewe hauna, muombe Allah akupatie. Kullukum jai'un illa man at'amtu, kila mmoja yuko katika hali ya njaa. Kila mmoja yuko katika hali ya njaa isipokuwa yule ambaye Allah amemlisha. Na hakuna kitu nzito kwa mwanadamu kama njaa. Njaa ni adui. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe asiwahi kulala na njaa. Imagine mchana mzima hujala, kisha ikafika usiku. Unajua mchana unaweza kujishughulisha ukaenda huku kule, ukaenda msikitini kuswali na nini, lakini ikifika usiku, usiku unakuwa ni mrefu sana kama una njaa. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah, ya Rabb, usinijalie nilale na njaa. Allahumma inni a'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa ad-daji'. E Mola, nakuomba unilinde kutokana na njaa, kwa sababu hakuna kitu kizito kilichokuwa kama njaa. Kullukum ya ibadi, ya ngapi? Ya ibadi inni haramtu dhulma, ya ibadi kullukum dhalun, ya ibadi kullukum jai'un. Sasa inakuja ya nne, sio? Ya ibadi kullukum 'arrin illa man kasawtu fastaksuni aksukum, enyi waja wangu nyote mko katika hali ya uchi, you're all naked, illa man kasawtu, isipokuwa yule ambaye nimemvisha, yule ambaye amevishwa. Wataka mavazi, fastaksuni aksukum. Vijana, hauna pesa, wataka Air Jordan ama Jordan inaitwaje? Air Force Jordan ama Nike imetokezea, muombe Allah akupatie. Yule ambaye anaye, nani amempatia? Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka kilemba ama mimi vile nataka joho mpya ya Eid, ni muombe nani? Allah. Yule aliyekuwa naye Allah ndo amemvisha. Na wewe ukiwa uko nayo usiwe na kiburi, Allah ndo amekuvisha. Na wewe ambaye hauna, una wenzako wanayo, suluhisho ni nini? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaksuni, all you need to do is just ask. All you need to do is just ask. Hauna mambo mengi, kile unachohitaji ni kufanya nini? Ni kuuliza tu. Tuendelee katika ya ibadi ya tano, sio? Ya ibadi ya tano. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Enyi waja wangu nyote mko katika, innakum, kwa hakika nyinyi, tukhtiuna, mwafanya makosa usiku na mchana. Tukhtiuna, na makosa yenu si moja, ni makosa nyingi. Tena makosa haya mwafanya usiku na pia mchana mwafanya. Tukhtiuna bil-layli wan-nahar. Tayib, kila mmoja na makosa, na makosa yetu haijafungamana na wakati. Kila saa tufanya makosa. Allah asema makosa ushafanya tayari, you've already done, yale uliyofanya ushafanya. Suluhisho ni Allah akwambia, wana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe kila dhambi. Kila dhambi ambayo umefanya usione kwamba siwezi kusamehe. Hakuna kitu ambayo umefanya mimi nashindwa kusamehe, nitakusamehe. All you need to do is ask. Fastaghfiruni, niombeni mimi msamaha, aghfir lakum. Wallahi, huu ndio Mola anastahiki kuabudiwa, huu ndio Mola anastahiki kuabudiwa. Uongofu ni kutoka kwake, riziki ni kutoka kwake, mavazi ni kutoka kwake, na madhambi mwenye kusamehe ni yeye peke yake. Alhamdulillah. Jumla hii wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe kila dhambi, inatupatia sisi matumaini. Na vile Allah alivyosema fastaghfiruni, niombeni mimi msamaha. All you need to do is just, all you need to do is just Ask. Inachotakana ni wewe tu just uliza tu, hakuna la ziada. Maashara muslimin, hii inatuonesha mambo kadhaa jumla haya. Jambo la kwanza ni kwamba sisi ni mafakiri na tumhitaji Mwenyezi Mungu. Sisi ni mafakiri. Ya ayuha nnasu antum alfuqarau ila Allah. We need Allah. Si ati kwamba sisi tuweza kufanikiwa bila yeye. Jambo la kwanza tumhitaji Mwenyezi Mungu. Tumhitaji Mwenyezi Mungu katika imani yetu, hidayah. Tumhitaji Allah katika riziki yetu. Tumhitaji Allah katika mavazi yetu. Tumhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala katika akhira yetu. Imani yetu, hidayah, tumhitaji Mwenyezi Mungu. Dunia yetu, kula na kuvaa, tumhitaji Allah. Jambo la nne, akhira yetu tumhitaji Mwenyezi Mungu kumwomba msamaha hapa duniani. La pili, tujue ya kwamba masalihi yetu ya dini na dunia iko katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna aweza kutupatia khairi isipokuwa Allah, na kuwa protected kutoka madhara iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu hamiliki kitu katika nafsi yake. Wewe mwenyewe huwezi kujilisha mpaka Allah akulishe. Huwezi kujivisha mpaka Allah akuvishe. Huwezi kujiongoza mpaka Allah akuongoze. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kutusamehe. Huyu ndo Mola ambaye anastahili kuabudu. Ama alhidayah fastahduni yahdikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema man yahdillahu fahuwa almuhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwa wale ambao waliongozwa basi Allah ndo ameongoza, ama kwa wale ambao waliopotezwa ama walio katika upotofu, Allah akiamua mtu hampatii hidayah na hamuongozi, wallahi hata dunia nzima tukija tumsome Qur'an na Taurat na Injili na Zabur, atakuwa pale pale. Tumomba Allah tuongoze sisi na familia zetu na Waislamu wote. Jambo la pili kuhusiana na riziki, imma iwe ni mavazi ama ni chakula, Allah Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika Qur'ani kwamba riziki iko katika mikono yake peke yake. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yursil ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwafungulia watu rahma zake hakuna mtu aweza kuzuia, na Mwenyezi Mungu akizuia hakuna mtu aweza kuachilia. Ama kusamehe madhambi Mwenyezi Mungu kwamba ni yeye peke yake asamehe na hakuna haja kwenda kumwambia mtu. Imagine kama dini ya Kiislamu ingekuwa ni kama Katoliki. Kivipi? Imagine ingekuwa hivyo, ingekuwaje? Yani bimaana Catholics wakifanya madhambi lazima waende wa confess, waingie katika pastor akae pale na yeye akaa hapa asema, Father I've sinned. Umefanya nini? Asema my child, umefanya hivi, umefanya hivi na hivi na hivi, basi ndio sababu. Imagine kila mtu afanya dhambi angekuwa yukuja kwangu kwa imamu, ingekuwa ni dini hiyo? Singekuwa ni fedheha? Nikimwona mtu atoa sadaka nitasema huyu atoa sadaka kwa sababu alifanya vile. Singekuwa ni uzito jamaa? Wallahi neema, neema Uislamu. Allah akwambia malizana na mimi, ana aghfiru dhunub, niulize mimi tu. Na hili jambo ni wazi katika Qur'an. Nabillahi Adam na Ummu na Hawa walipofanya makosa walikuwa jua kwamba hakuna mwenye kusamehe, they didn't have to go through anyone, wanamwambia Allah peke yake. Allah asema walipofanya makosa, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabillahi Nuh alayhi salam aliomba akasema, wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Tutamalizia kwa jumla hili. Allah jalla jalaluhu ambaye yeye peke yake ndo anayeongoza, yeye peke yake ndo anayeruzuku, yeye peke yake ndiyo anayetuvisha, yeye peke yake ndio mwenye kusamehe madhambi, basi ni yeye peke yake anastahili kuabudiwa. Yeye peke yake ndio anastahili kuabudiwa. Wale wote wanaoabudiwa kando na Allah subhanahu wa ta'ala hawafai kuabudiwa. Na jambo hili Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipokuwa yufanyia da'wa watu wake, alikuwa yueleza kwa nini watakana mumwabudu Allah peke yake. Nitawaeleza sababu kwa nini mwatakana mumwabudu Allah. Kwa sababu ndio yeye ndio mwenye kuongoza, yeye ndio mwenye kuruzuku, yeye ndio mwenye kusamehe, yeye ndio mwenye kuturahamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema juu ya Nabillahi Ibrahim alipowafanyia da'wa, akieleza kwamba hao mnaoabudu masanamu hamfai kuabudu, ambaye mwatakana kumwabudu ni yule ambaye anayeongoza na ni yule ambaye anayeruzuku peke yake na ni yule ambaye anayesamehe na ni yule ambaye yapatia mtu afya anapokuwa mgonjwa. Asema Nabillahi Ibrahim afanyia da'wa kwa watu wake, afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin walladhi yumituni thumma yuhyin walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Anasema kwa nini mnaabudu? Afara'aytum ma kuntum ta'budun, nyinyi mnaona hawa ambao mnaabudu, antum wa aba'ukum al-aqdamun, nyinyi pamoja na wazee wenu waliotangulia. Fa innahum aduwwun li, nyote hawa ni maadui zangu, wala siwaabudu illa rabbal alamin, mola wa walimwengu. Ni nani huyu mola wa ulimwengu? Kazi yake ni nini? Alladhi khalaqani, yeye ndo aliniumba. Fahuwa yahdin, yeye ndo ananiongoza. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, na ni yeye peke yake anayenilisha, wa yasqin, na ninaposikia kiu yeye ndo mwenye kuninywesha, I quench my thirst. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na ninapokuwa mgonjwa ni yeye ndo anayenipatia shifa, uponyaji. Walladhi yumituni thumma yuhyin, na ni yeye ndo atakayenifisha kisha atanifufua tena. Walladhi, na ni yeye ambaye akinifufua, atma'u, natarajia kwamba an yaghfira li khati'ati yawmiddin, natarajia kwamba yeye ndo atakuwa ni mwenye kunisamehe. Mwenye kufanya haya tena yofanya peke yake na hakuna mwingine awezaye, ndo anastahili kuabudiwa. Wengine wote hawafai kuabudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah yasema ni yeye Allahu alladhi khalaqakum, ni yeye ndo ambaye amewaumba nyinyi, thumma razaqakum, ni yeye ndo anayewapatia riziki, thumma yumitukum, kisha atawafisha, thumma yuhyikum, kisha atawafufua. Hal min shurakaikum man yaf'alu dhalikum min shay, kuna yeyote katika wale ambao mnaoabudu wanaweza kufanya hii mnayoyafanya? Kunaye anaweza kuumba, anaweza kuruzuku, anaweza kuwafisha, anaweza kuwafufua? Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay, katika wale ambao mnamshirikisha Mwenyezi Mungu naye, awe ni mtume, awe ni jini, awe ni mti, iwe ni mti, iwe ni jiwe, awe ni malaika, kunaye wale ambao mnamwabudu kando na mimi waweza kufanya hii kazi ninayowafanyia? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika Mwenyezi Mungu wale ambaye mnamweka sawa na yeye na mnamwabudu kando na yeye. Takomea hapo katika darasa hili.